Na hii ni Baraka1 TV na ni saa 12 saa za Afrika Kati, saa 1 majira Afrika Mashariki, moja kwa moja kutoka nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, na mimi ni Rajabu Wakili Kabonga. Ili kuwa kwanza kupata habari zetu za moto kila siku, tafadhali like pia subscribe Baraka1 TV. Tuko pia Facebook pamoja na TikTok, like na follow page zetu na utakuwa kwanza kupata habari za moto kila wakati. Kwanza muktasari wenyewe wa habari za moto. Fizi, Fondation Mungu Anajibu ndiyo msaada kwa wajane, yatima na wasiojiweza tarafani Fizi. Kivu ya Kusini, wazalendo wawarudisha nyuma M23 na Swift Congo pamoja na RDF huko maeneo ya Kaniola. DRC, wazalendo pongezi kwao kwa ulinzi wa taifa. Ikiwa ni tarehe 30 za mwezi wa 6 2025, majira ni saa 12 saa za Afrika Kati, saa 1 majira ya Afrika ya Mashariki. Leo ni siku ya uhuru wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Kumbuka Operation Saidia Mzalendo bado iko inaendelea, na kama hujaungana na operation hii, tafadhali tumia namba ambazo kuna hapo kwa screen yako ili moja kwa moja uweze kuwasiliana na Baraka1 TV, na pia tembelea Baraka1 TV Channel 2 ambako utakutana na baadhi ya matukio yoyote ambayo yanazidi kujiri nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Na moja kwa moja tuanze na habari hizi kutoka tarafani Fizi. Fondation Mungu Anajibu ndiyo msaada kwa wajane, yatima na wasiojiweza tarafani Fizi. Tarehe 20 za mwezi wa 6 2000 na tarehe 29 za mwezi wa 6 2025 tarafani Fizi ndani ya kijiji cha Abela, Fondation Mungu Anajibu ambayo inaongozwa na Feras Lolacha pamoja na mkewe Maina Feras wameweza kuwatembelea wajane wasiojiweza pamoja na yatima tarafani Fizi ndani ya kijiji cha Abela ambako waliweza kupewa misaada ya chakula, mchele, na huku kanisa la Methodist likipewa saki 15 za simenti kwa ajili ya kukarabati kanisa hilo. Likiongozwa na mratibu Ezra Mwamba Asakia, kwanza alianza na kutoa shukrani kanisani na pia kuwatangazia waumini wa kanisa hilo msaada ambao umeletwa kwa ajili yao, na baadaye waumini hao wajane wasiojiweza na yatima pamoja na wazee waliweza kupokea kila mtu mmoja kilo 12 za mchele na saki 15 kwa ajili ya ujenzi wa kanisa. Mengi na zaidi, ripoti hii kutoka maeneo ya Abela tarafani Fizi, jimboni Kivu ya Kusini nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo.
Tunapatikana leo hapa Abela kwa ajili ya kupokeza au kupana kilo 12.5 za mchele kwa kila mjane au mlemavu na wazee kongwe pia. Wajane 38 ndio watapata hiyo zawadi. Kila mtu atapata kilo 12.5 ya mchele. Mayatima ni 10, kila mtu atapata kilo 12.5 za mchele. Wazee kongwe ni 5, kila mtu atapata kilo 12.5 za mchele na sake 15 za sima kwa ajili ya kuosha kanisa lile pale. Tuzidi kuombea shirika hili na watenda mema wote, bila kusahau kamati yake iendelee kufanya kazi ya Bwana. Imefanyika pa Abela tarehe 29 mwezi wa 6 mwaka wa 2025. Kwa niaba ya shirika Mungu Anajibu, Ezra Mwamba Asakia, coordinateur. Na Bwana asifiwe.
Sawa, labda tunatenda kidogo achanji bwana. Nadhani tunakanya sana ulu atilicho tatu atichi lulu suku.
Neno shirika ya buchibwa foma tunatenda nibo mune ombe azidi kwatile cha benu na muzidilenganya kila lusuku banu betu bazee na babo balemavu na mayatima umbakane kweli bale batu bakubakana sana kabisa.
Wajane waliopokea misaada hiyo na wao pia waliweza kutoa shukrani zao na kutaka Mungu kuendelea kubariki Fondation Mungu Anajibu ili iweze kuwakumbuka kadiri wanavyoweza.
Pole ntoshiwe na etosijitenda ya shukrani kwa Kiswahili. Eh? Sawa. Jambo.
Jambo.
Kuna nini la kusema juu ya hii fondation?
Fondation Tunashukuru mingi sana kwa vile wenyewe nakuja kutusaidia.
Mwalimu. Wamaliza.
Mungu awasaidie na Mungu awaweke salama.
Sawa sawa. Niko na mzee wangu mwingine hapa mzee, niko na kuangalia kule. Angalia kule kwanza kwa TV. Unasema juu ya msaada kutoka kwa Fondation Mungu Anajibu.
Tunafurahi sana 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 na Mungu awabariki tu.
Okay, sawa. Mwingine mwanamke machana, ladies first.
Alisa Yanja Mapendo Lalia.
Una nini cha kusema juu ya Fondation Mungu Anajibu?
Hapa mimi nafurahi sana. Kwanza leo ningilala njala, lakini nilifurahi hivi walituletea fondation, walituletea chakula. Nitalala na shiba kabisa. Tulikuwa tunahangaika sana juu ya chakula. Tunashukuru sana tena sana.
Asante sana. Na hapa tuko Abela, kama unavyoona wazee ni wengi, hawa wote wanahitaji kuwa wanasaidiwa mara kwa mara. Ulina itositenda?
Niko nashukuru Mungu awabariki. Nashukuru. Leo nililala na njala, lakini naona chakula nitashiba. Amuongezee chakula tena ingine siku mshichoke.
Sawa.
Na baada ya taarifa hizo kutoka tarafani Fizi, na moja kwa moja tubaki tu ndani ya jimbo la Kivu ya Kusini na tupande maeneo ya kaskazini mwa Kivu ya Kusini ambako wazalendo wamefanikiwa kuwarudisha nyuma RDF M23 pamoja na SFF Congo huko maeneo ya Kanyola. Mapigano yalikuwa makali huku magaidi wa M23 wakiongozwa na Hippolyte Kanambe maarufu kama Joseph Kabila akiwa kwenye mstari wa mapigano dhidi ya wazalendo na hivyo kufanikiwa kuchukua Kanyola siku moja na nusu iliyopita, na baadaye wazalendo kuweza kujikusanya na kuja na nguvu upya na hivyo kufanikiwa kuwakunguta makahoko na kuwaondosha kabisa maeneo mbalimbali huko maeneo ya Kivu ya Kusini. Kiongozi na Jenerali Maeshe kutoka maeneo ya Kalehe, Walungu na Bwaungu pamoja na Kanyola alikuwa na ujumbe ambao amewatoa kwa Wakongomani wote wanaopatikana maeneo hayo kutokuwa na wasiwasi, badala yake waendelee kufanya kazi na kuombea wazalendo ili wazidi kuwakunguta makahoko ambao wanaonekana kupania kuwasumbua wananchi wa maeneo hayo.
Jambo jambo population yetu ya Nzibira, Nyamarege, Chosho, Budodo, Mulamba, Luntukulu, Walungu, Nzibira na Kanyola. Tunawasalimu sana na tunabambia kama msiokope, msiokope, adui hata tufanya kitu, sababu wakati tuko umoja tunatia mawazo pamoja na nguvu pamoja, adui hata tuweza, sababu force ya adui yote ile alitumikisha jana yote ile, nyuma ya ile hakuna ingine, hakuna ingine yenye naweza wakia pale. Sasa ni kupiga mvyo na hana order ya kunyangula ndege yenye peke. Mnaona kisi tuna defender kwa kubonesha kama tuko pamoja na nyie, na hatutakubali hata siku moja tuachilie adui fasi kusema seme naye atajinyakulia ushindi. Muikale msibabaike. Mimi nasikia watu banasema banaanza babaika, banaanza kimbia. Hapana, batu bakie kumijini bafanye maaktivite zabo, bakuchuruza bachuruze, bakulima balime, bakufanya makazi fulani fulani bazifanye. Tuko hapa kwa ajili ya kubagombania, tuko batoto yenyu na nyie mko bazazi yetu, na tunakubali hata omwe wa mwisho mushii aishe njoo adui ajinyangulie ushindi, na hatuna hata matumaini kama iko na ile muda.
Mwangalie Kabila ye peke ndio alikuwa anasimamia ile operation ya juzi na jana. Ye peke Kabila alikuwa Walungu, lakini haya inamkamata, alilala anatembea usiku huko anakimbia kubeba mamaiti, balibeba gari 7 za maiti ndio zenye zilitoka Walungu na Kanyola na Burali. Ni kusema vraiment population tunabambia mko na roho ngufu, msiko mnababaika na mwene mnatuombea Mungu na kutugashaniza manani mababu zetu, mamizimu zetu za batate yetu zitusaidie, sababu tuko na matumaini adui tutampiga. Ile kusema si atafika Nzibira, mutoshe ile mawazo na mutoshe ile mawazo. Asante, nipenda nibambie vile ni General Maesha Simba Wankutu. Vraiment msiokope, tuko hapo kwa ajili ya kufanya ile kazi.
Jambo tena kwa isa ya asubuhi 7h43 minutes ya mwezi wa 6 2025. Nataka kwa kutuma tangazo batu ya hapa kwetu Bukavu. Mnajua kama habari yenye ilipitikana jana, Hippolyte Kanambe alivala teni, alivalia pale Mbobero, na ye peke akaenda uwa watu Bushwira, watu wenye habakukuwa na problem, anaenda bau mbo yengine yenye tunasema kama mwenye ana akili ndio mwenye atakuwa ingia ku mitingi yake ya leo, anatayarisha mitingi habayasema kwenye itafanyika batu yake bale bapumbafu bale wanakuwa mu PPRD. Mimi najua bataingia, wajua kuna siri chini ya juu. Jana Hippolyte Kanambe Baba Sifa aliuisha watu ba mingi Bushwira jana, na si kama hapa tunabakia mkilio. Mtu mwenye alisema anakuwa tosha Tshisekedi, lakini watu walikufa tu wenye habiko bazalendo, ni population mu quartier. Alienda na ingia nyumba kwa nyumba. Mtu mwenye kwa kimkartier hana shida, hana ta problem. Kabila Hippolyte Kanambe anayua kama hiki yenye iko nafanya haiko bien, haiko bien kabisa. Jamani, mimi naambia population ya Bukavu, malgré ulishakuwa mule mu PPRD na useme hawezi tokamo, kwa kusema kama uingie kwa ile mitingi, hautajua kwenye mzalendo atatokea na anatupa mkiasi.
Siku iliyopita makahoko waliweza kuwaua watu zaidi ya 15 huku wakiwazingizia kwamba ni wazalendo. Mauaji hayo yalifanyika chini ya uongozi wa Hippolyte Kanambe maarufu kama Joseph Kabila. Na mnaendelea kusikiza matangazo yetu kutoka nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Hii ni Baraka1 TV na mimi ni Rajabu Wakili Kabonga, the one and only town, DJP Kizabe Ayeba Dedone Butoto Ejide Kizenga Tembele King Sele, the only one king from USA, wakiwa wanasikiliza Baraka1 TV. Asani Ramadhani Mashaka Ayamba, wote wakiwa wanasikiliza Baraka1 TV. Unafuata matangazo yetu kutoka Australia, kutoka Canada, kutoka USA, kutoka Europe, kutoka Central pamoja na East Africa, pamoja na wote ambao wako maeneo ya Afrika ya Kusini. Na baada ya matangazo hayo, moja kwa moja tuendelee kukuletea taarifa hizi kutoka jijini Kinshasa nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na mikoa mbalimbali ya DRC ambako wazalendo pongezi kwao kwa ulinzi wa taifa. Tarehe 30 za mwezi wa sita ni tarehe ambayo kila mwaka inasherekewa sikukuu ya uhuru nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Tarehe ya mwezi wa sita mwaka huu 2025 ni siku ambayo imetimiza miaka 65 ya uhuru wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, huku mawazo ya Kongomani wengi yakijielekeza kwa wazalendo ambao wanasimama kwa ujasiri kwa kuitetea taifa, huku wakiwatwanga makaoko ambao wanaleta usalama mdogo nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Tunawaamini wazalendo wote wanaosimama kinyume na kuwafagia wavamizi ambao ni M23 Alliance Fleuve Congo pamoja na RDF. Ushujaa wao unalinganishwa na ule wa mashujaa wetu wa 1960 ambao walishinda uhuru wetu kwa gharama ya damu zao. Wazalendo wetu, ushujaa wenu unatia taifa nzima moyo, ndiyo maana umuhimu wenu hautasahaulika kamwe, na shukrani zetu ziwafikie popote mulipo katika siku ya ukumbusho wa uhuru. Kama matumaini yetu na amani na usalama ni kutokana na uwepo wenu na kuweza kufanya kazi kwa ajili ya taifa. Ujumbe huu umeandikwa na kuchapishwa na mdadisi wa siasa Orfe ya Monea Kamengele, mwanaharakati kutoka jimboni Kivu ya Kusini nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, tarafani Fizi, ndani ya jiji la Baraka. Na kupitia pia tarehe hii 30, Baraka1 TV inatoa pongezi kwa mashabiki wote ambao wako wanasikiliza kokote duniani na pia kuwaweka nguvu na kuwatia moyo wazalendo ambao wamemwaga damu zao kwa ajili ya kupambana dhidi ya magaidi wa M23. Na hapo ndipo tunakwenda kung'oa nanga kwenye ukurasa wa matangazo yetu wa asubuhi ya leo, na ikiwa ndiyo tarehe ya mwisho ya mwezi wa sita. Tukutane saa 6, saa 9 pamoja na saa 12 kwenye matangazo mengine kutoka Baraka1 TV. Mimi ni Rajab Akili Kabonga, the one and only town DJP.